Hapa ni ule wakati ambao tunatoa pole nyingi sana kwa mrembo Amina, tunatoa pole za kutosha of course kwa kile ambacho kinaendelea bana. Ali Kiba finally amekutana na Gigy Money, Gig Mahela. And you know that pia kama Gigy ameahidi mara kadhaa kwamba ye bana anawishi siku moja ni yeye na Ali Kiba angalau kwa sababu juzi kati hapo walikutana kwenye sherehe moja hivi kama sikosei, ilikuwa ni siku ambayo mrembo Keisha mbunge huyu alikuwa akifanya uzinduzi pia wa albamu yake. Alikuwa amewaalika hawa wote, yani alialika ninyi nyote, tunaitega hivyo au vipi? Ali Kiba pia alikuwepo ndani pale, wakati huo pia Gigy Mahela akiwepo pale ndani. So baadaye Gigy aliweza kuzungumza kwamba mimi Kiba natamani wakumbatiane kidogo wazungumze. Sasa just imagine, guess what, wamekutana pamoja na baadhi ya videos na link, na moja kati ya video ambayo imegusa mioyo ya watu ni hizi kumbato ambazo zimefanyika. Da, hatari sana. So najikuta nasikitika bana. So ni hizo kumbato ambazo zimefanyika baada ya hawa mtu mbili kukutana pamoja, yani Ali Kiba pamoja na Gigy Money. Sasa watu wengi wanamtag sana mrembo Amina, huyu ni mkewe, na unafahamu pia sasa hivi yupo kwenye hizi harakati za kudai taraka yake kwamba nahitaji bana mimi niendelee na maisha yangu, sijui kama unanielewa hivi. Though mrembo bana, licha ya kudai taraka, lakini mfalme wa muziki wa Bongo Flava amekuwa akipambana kuhakikisha mrembo anabaki, na juzi alitoa jibu pia ambalo linathibitisha kwamba amemweza mrembo Amina. So mambo za taraka hakuna tena bana. Gigy Money, as you know, pia licha ya hili ambalo limetokea jana ambalo tunalielezea uzuri hapa Hot Chamber, Gigy Money bana, yani Gigy bana ameahidi pia kwamba anajuta, yani anashangaa kwanza eti yeye ni wakumkosa Diamond kweli, yani hivyo. Ila mpaka sasa hivi tuna wengi hatuamini sana kama akamkosa, kwa sababu ameahidi pia kwamba kama atapata nafasi ya kuwa karibu na bwana Chibudi, yupo tayari hata kulala tu chini ya kitanda cha Diamond, yani pale uvunguni, ili kila kitu kiwe kinaenda safi, yani ile mwake mwake. Da. Mapenzi bana, da, mapenzi yako na energy sana bana. Hivi ndivyo mitikasi ya mapenzi inavyokwenda, na jana hili tukio ambalo lina trendi, huyu ni King Kiba akiwa na Gigy Money. Hizi ni video ambazo zilifanyika kwenye yacht party iliyokuwa inafanywa kwa Paula kwa ajili ya kusherehekea birthday yake, and ilikuwa na vitu vingi of course humo ndani, ila hizi picha na video za Ali Kiba zilikuwa bado hazianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Nawaza tu kwa sauti kwamba labda tatizo lilikuwa mrembo pia Amina mke wa Ali Kiba bana, lakini imekuwa ngumu kidogo kuendelea kuzificha. Sasa hivi zimefika. Mara ya mwisho nimekujuza kwamba Gigy Money alisema tangu yeye na Ali Kiba wafanye vitu vyao zamani hawakuwahi kukutana wakakaa pamoja, na unajua pia anasema Ali Kiba ni kama alimind fulani kwa kile ambacho alikizungumza, kuweka hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii hadharani kwamba bana yeye na Ali Kiba eti wamewahi fanya 1 2 3, unajua, na baadaye tena kubwa zaidi akasema sio Ali Kiba tu, mpaka Abdul Kiba yeye pia waliwahi kushiriki tendo la pamoja. Sasa ilikuwa kama inaleta inaharibu CV ya mtaalamu wa Bongo Flava, kwa sababu unajua nini, hizi story wakati zinatoka, hii inatoa pia kwa ninyi watoto wa kike, wakati unaelezea jambo la kudeti na mtoto wa mama mkwe miaka fulani miezi fulani iliyopita nyuma, jitahidi tu kujicontrol au kuacha pita ya mambo, kwa sababu hiyo time wakati huo unaweka vitu hadharani, unakuta yeye pia alikuwa na mahusiano mengine. As you know, Gigy alikuwa kama mpango wa kando. Sasa unakuta hiyo time pia Ali Kiba alikuwa na mwanamke mwingine, maybe ndio Mama Samir yule aliozaa naye mtoto wake wa kwanza, anakuwa anasikia hizo story. So unafikiri inamwekaje? Yeye mwenyewe pia ana prove kwamba da, kweli bora nijitoa huyu mwamba, kumbe hiyo time, kwa sababu Gigy alitaja mpaka ilikuwa mwaka gani. So huo mwaka Ali Kiba naamini alikuwa na mwanamke mwingine pia tofauti na Gigy, so huenda pia ilimharibia. Kama ni mwanamke ambaye aliachana naye pia ndo anaamini kwamba kumbe mshikaji walikuwa na cheti mpaka na mahela Gigy, so inakuwa imekaa hivyo. Ila Gigy jana amepata bahati ya kukutana na King Kiba as usual, alituahidi kwamba amemiss, anahitaji wakumbatiane kidogo, amnong'oneze kidogo, halafu mazungumzo yake ni kama amemisi sana zile show za Ali Kiba ambazo wao walikuwa wakizifanya pamoja. Tunaelewana wanangu? So hivyo ndivyo Gigy Money alivyoamua kutuacha na wao wametuacha hivyo yani. So kumbato linaendelea, pole mingi mrembo Amina. Hii ni time ambayo inahitaji kuvumilia sana cause King Kiba pia ametekenywa na starter Diamond Platnumz ya kumrudisha kwenye trendi, ila Alikiba pia amekuja na moto kinoma noma. Nimeona leo pia anaachia ngoma jingine, eti Kiba ndo kuachia ngoma back to back. Ah yeah. Mimi naitwa binamu yako Samba Baranga, endelea kuitazama Hot Chamber. Niandikie tu kile ambacho utakuwa nacho, place ya money hapo down, imeandikwa comment, click, then tunakuwa tunaenda sana. Bie unaitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi? See you next time. Good, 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 good to go, good to go, good to go.